Na nataka nitangaze kama katibu wa jimbo, kuanzia leo tunaanzisha operation, kwa sababu nyie Mbogi mmekuwa ni chachu ya mabadiliko. Tunaanzisha operation tunaiita Operation Tokomeza CCM kwenye vijiji mwaka 24. Na hiyo operation tunaizindulia kwenye viwanja hivi, inaitwa Operation Tokomeza CCM kwenye serikali za vijiji. Hebu tukambe bosu, Operation Tokomeza CCM kwenye serikali za vijiji. Peoples. Kwa hiyo kuanzia leo tumezindua hii operation hapa. Ndugu zangu, nataka niseme kwanza, niwaambie kwa nini mjiunge na chama chenu hiki, kabla sijaja kusema mambo mengine madogo madogo niliyoyasikia. Ndugu zangu, nataka niwaombe, chama chetu hiki cha Chadema kimeumbwa na kimeanzishwa kwa sababu ya misingi mikuu minne. Msingi mkuu wa kwanza ni haki. Peoples. Msingi wa kwanza ni haki. Na waombeni tuhakikishe tunapigania haki, kwa sababu chama chenu hiki ni chama kinachoamini kwenye haki. Hivyo msingi wa kwanza wa Chadema ni haki. Hiki chama kimekuwa chama cha haki, kinaamini katika haki, kinataka kila mtu awe na haki yake, na ndiyo maana kinaheshimu haki za watu. Huo ni msingi wa kwanza wa chama hiki. Msingi mkuu wa pili wa chama hiki ni maendeleo. Ndugu zangu, chama chenu hiki kimeanzishwa kwa sababu kinaamini kwenye msingi wa maendeleo. Naombeni mkiunge chama hiki mkono, kwa sababu msingi wake mkuu sio tu maendeleo ya barabara, zahanati pamoja na vitu vingine, lakini kinaamini pia kwenye maendeleo ya mtu mmoja mmoja. Lakini msingi mwingine ambao chama hiki kinaupigania ni demokrasia. Ndugu zangu, chama chetu hichi cha Chadema kinaamini kwa viongozi kuchaguliwa na wananchi, na wananchi ndio msingi wa viongozi. Hatuamini kwa watu kuwa viongozi bila kupigiwa kura. Na waombeni sana, kwa sababu msingi wetu ni demokrasia, tuhakikishe viongozi wa serikali za mitaa na vijiji watakaochaguliwa mwaka huu wawe ni viongozi waliopigiwa kura. Ndiyo maana chama chetu kinaamini katika demokrasia, na sisi tumetangaza uchaguzi wa serikali za mitaa wa mwaka huu. Hatutaruhusu mtu kuwa kiongozi ambaye wananchi hawakumpigia kura. Tunataka tuhakikishe viongozi mnapata fursa ya kuwachagua viongozi, wananchi mnapata fursa ya kuwachagua viongozi, kwa sababu huu ndio msingi mkubwa wa tatu wa chama chetu. Msingi wa mwisho ni uhuru. Chama chetu kinaamini kwenye uhuru, uhuru wa watu kujieleza, uhuru wa watu kuchagua chama wanachokipenda wajiunge nacho. Mimi nashangaa igo muntu araina aranara matishie iga Mbogi. Nataka niwaambie watu wa Chama cha Mapinduzi, hii Mbogi haitishwi. Hawa watu wa Mbogi hawajawahi kutishwa. Hawa Magufuli aliwatisha na jeshi mwaka 2020, mkahakikisha Chadema inashinda. Nina imani uchaguzi unaokuja, kama mlipita kwenye rough road, hivi rami ni raba kile. Nataka kwa sababu nyinyi ndio mkoa huu mzima wa Mara, mkoa mzima wa Mara tuna madiwani wa Chadema watatu. Mbogi nyie ni namba 1, jipigieni makofi. Alafu igo muntu arachenora imerara ngamba mbareteye ngere ngere kuku ano baya gitenda bagambega kuku ni diwani X, ano baringa hano undi agambega ni viti maalum, undi agambega ni diwani kivuli. Sasa wameshindwa kuelewana, sasa ni diwani X au ni diwani kivuli, kwa sababu maana ya mtu X Ni kwamba huyu mtu hayupo. Usitiwe. Sasa ukishaita mtu diwani X, ina maana huyu mtu hayupo. Sasa mtu ambaye hayupo unamwekaje? Na mimi nataka niwaombe. Mimi sina tatizo na Chacha Kuku. Chacha Kuku tulikuwa naye kwenye mapambano ya Chadema. Mimi namjua vizuri na yeye ananijua vizuri. Na mimi nataka nimwambie Chacha Kuku na nemanyirira hanoko gamba hano ngaraike. Huu mziki wa Chadema sio wa taratibu, people. Ache ngora ache. Mziki wa Chadema wakati sio wa taratibu. Mwambie yule ndugu yangu aje taratibu. Hapa alikuwa Chadema anajua, ndio maana amepima maji, ameona uchaguzi ujao hawezi kushinda kura za maoni za Chadema. Umri nao unasogea, ameamua kukimbia ng'ambo ya pili, peoples. Sasa huko ng'ambo ya pili na kwenyewe ni kugumu. Jana yenyewe naambiwa hapa, juzi walikuwa na uchaguzi wa kata wa CCM. Mbona hamakaruje omugaka kubwa hata no muntu abakungu bara mwana munyabere mwana wenu hata no musacha yumutwari kumugi umugi kumutachera kuri gwanse mugakora nare nare usitigohe igaboni churia bene bari baibukiri mumuroke bakihano baramuha umugi kweli ndio abantu bagokora. Hawana watu, peoples. Wangekuwa na watu wangempa mtu wao kuongoza kata. Igamarangambega tumempa kijana wa Kibaki kwa sababu ana nguvu. Kwani hapa tunatumia nguvu? Hapo ni akili, hapa ni nini? Sasa kama mtu anakotebika tumempa huyu atumia nguvu. Kwani hapa tunatumia nguvu? Hapa ni akili. Na mimi nataka niwaambie ndugu zangu, kama mtu anakuzidi akili, unachofanya ni kufanya uwe na akili zaidi yake, sio kumchukia. Uweke nogokora muntu unakuzidiria ubongo, ni kujitahidi usome, uchambue mambo ili uwe na akili kumzidi, sio kutumia nguvu. Sasa hapa Mbogi, yaani mumuroro Kibaki na Manyiriga abana inchi ba Mbogi hano mbobagure Yesu abo hatekerato nuburango kugamba. Hata mwaka 2014 15 Mzee Kibaki uni mwana turenge baraza la madiwani arantebiga Chadema yange hesi mati nyumba ili mati na hagacha nuburango. Alafu leo igara imerano aragambega iga Chadema eno, wewe unaweza kupata laana bure, peoples. Hiki chama kilimtoa mtu hapa kikamfikisha hapo. Kusema burango kugamba. Hata huyu diwani wenu musani wane kuyande na mutebia. CCM ilimtongoza sana nkamutebia iga muro musani. Hano kaya CCM unina uwe obusani bokoriku. Si wananchi hawa, kuna kijana hapa alikatwa wakati wa uchaguzi. Alikatwa Chibanga. Sasa yeye akienda CCM yule kijana atapata faida gani? Peoples. Kuna watu mliumia hapa, mnahakikisha Nyahiri ashinde. Kusinomurongo kugamba. Igarero muntu araimera halmashauri anamwambia Nyahiri, diwani, naomba uje CCM, nataka niwaambie wananchi wa Mbogi, kwani mlipokuwa mnapiga kura hamkuona kwamba CCM ilikuwepo mkaachana nayo mkachagua Chadema? Si mliiona? Niwaombe watu wa CCM nango tebimura. Nasikia mwenyekiti wa halmashauri anakusumbua, hataki uchangie. Atiga ngotebi mrobo sana. Hii Tarime ni kiboko ya kustafisha watu. Naomba msome.
Ndugu zangu watu wa Mbogi, hili swala la michango kwenye hii kata ya Mbogi limekuwa ni swala gumu sana na ambalo linaumiza wananchi wetu. Na tunapokuwa tunazungumza na hao viongozi na hususan wenye viti wa vijiji ambao mimi huwa nakutana nao kwenye ADC, wagambiga abananchi na vyana bagambiriga watatoa shilingi 25,000, watatoa shilingi 30,000, watatoa 40,000 kwa kichwa kwa mtu mmoja. Nganyole, kama nyumbani kwako kuna vijana watano, hujatoa 25,000, huyu atatoa 25,000, huyu atatoa 25 kwa ajili ya maendeleo. Lakini nikawaambia, kwa nini tunaumiza watu wetu na huku mnajua kwamba hali ilivyo ngumu? Tunaelewana jamani?
Na ilifika sehemu kuna kijiji kimoja wakagambika diwani anagomesha maendeleo, diwani anagomesha kuchangisha michango. Lakini ukija kuangalia mfano kwa kijiji kinachotenga sawa sawa, kuna miti mlionayo ya hiki kijiji. Kuna boma tulibomoa pale kwenye zahanati ya Kitagutiti, mnakumbuka umre? Tulibomoa pale. Kata ya Mbogi haina maendeleo kwa sababu diwani ni nini? Ni Chadema. Na mimi nataka niwaambieni watu wa Mbogi, mmenipa heshima. Nyie hao hao mlinipa heshima na tukashinda kati ya kata 26, nikashinda na nikatangazwa. Na hata madiwani wa Chama cha Mapinduzi wanalijua hilo. Tunapokuwa tunakaa kwenye baraza la madiwani, uko matebe nikika kati ya mtu aliyeshinda kwenye hili baraza la madiwani namba moja ni mimi. Kuna watu wamekalia vile vitu mle halmashauri wanajua kabisa, yaani mbaba nikate moko la leo hii hawakushinda kabisa. Na hata wao wanajua kwamba hawakushinda, maana kuna ambao wali mkuigwanda. Mimi kwenye hii kata ya Mbogi kuna miradi ambayo imeletwa hapa na mtu achakongainiga hii miradi, diwani na mwenyekiti wa halmashauri hawaelewani, diwani anamtukana. Mimi kwani nimechaguliwa kwamba niende kumlamba viatu mwenyekiti wa halmashauri? Mimi nimechaguliwa nikaongoze watu wa kata ya Mbogi nikawasemee, sio niinge kuimirika mwenyekiti wa halmashauri ni diwani kama mimi, na mimi nilishinda na yeye mwenyewe anajua hakushinda. Mimi nilishinda, yeye hakushinda, na analijua hilo. Alikamata mgombea wetu akamweka ndani, na sisi wanamwambia kwenye kata yake 2025 ndio ile tangazo ya kamu efate kata ya Mbogi na zingine zifuate. Sijui kama tunaelewana. Sasa kama mimi ni diwani ambaye mmenichagua nyinyi ndugu zangu, hapa Nyamahehe tumebadilisha mazingira ya pale. Kuna milioni 17 iliingia mara ya kwanza pale, ikatengeneza madarasa, ikaboresha. Milioni 50 imeingia pale, imetengeneza darasa. Milioni 25 imeingia pale, imetengeneza darasa. Milioni 12 imeingia pale, imetengeneza choo pale. Bwana kimukutuni gankole. Mnataka nijenge nini ndio mjue kwamba kuna diwani anafanya kazi? Ikiya kera bagambiga ni geito ikibibi nekebu. Sijui kama tunaelewana.
Wanakuja na gesi kubagua wanawake wachache, wanapewa gesi. Sina imani kwamba mwanamke wa Mbogi hapa anayekwenda shamba na kulima eka yake ya mahindi kuna mwanamke hana gesi. Sina imani hiyo. Wanawake tumezinduka, wanawake tumeamka, tuna vyombo vizuri ndani, tuna gesi kubwa na ndogo, tuna TV. Hatutegemei TV za Chama cha Mapinduzi, hatutegemei gesi za Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo watu hawa wanavyoagawa kwa matabaka, na je uchaguzi unapofika wagaweni kwa matabaka hivyo hivyo. Waliopewa gesi wakapige kura CCM, waliopewa bodaboda wakapige kura CCM, wale ambao hatujapewa piga kura yako Chadema upate ukombozi wa maisha yako na mtoto wako.
Ndio.
Tunakwenda kwenye serikali za mitaa kesho, tunakwenda kuboresha daftari la wapiga kura. Niwaombe wana Chadema, usikate tamaa kwamba nimekwenda pale nimekaa siku nzima sijala. Komaa, kwa sababu napokaa pale kuboresha, vijana wanajiandikisha, akina mama wanajiandikisha, wazee wanajiandikisha. Kesho tunakwenda kupiga kura tuondoe manyang'au kwenye serikali za mitaa.
Ndio.
Na nasikia kuna mmoja hapa anatamba eti ametoka Chadema, eti anawaambia watu wa Chadema kwamba mtanijua mimi ni nani. Yaani wewe kuku, sisi tukujua wewe ni nani?
Opo.
Kuku, sisi tukujua wewe ni nani?
Opo.
Kwanza jina lako tu kuku linadhihirisha kwamba hata akili yako ni ndogo.
Opo.
Unatutisha kwa lipi? Utatutisha kwa lipi? Utatuambia nini? Anasema lazima niwe diwani. Hivi lazima awe diwani, yeye ndio mabosi wake. Mkiamua mtampa kura, msipoamua lazima mtampiga huko CCM, hakuna mahali ataenda. Sawa sawa?
Ndio.
Naomba kuwasihi watu wa Mbogi kwa mara nyingine. Sijawahi kuwafelisha na hamjawahi kunifelisha. Nina imani kwamba kata itakayotangazwa ya kwanza, sasa hivi sisi Sirari tunasema mambo kama Mbogi, msiniangushe.
Ema.
Asante meza kuu. Kwa majina ni Joyce Mwita wa Ngubo, ni Mwenyekiti BAWACHA kata ya Mbogi. Ndugu zangu akina mama, mimi kwanza nashangaa sana. Sasa walipokuja walisema kwamba wanasaidia kaya maskini, lakini leo hii shangae pale kwetu kuna mama aliambia aende kusomba mawe kwa ajili ya kwamba wanajenga daraja. Yule mama akateguka mguu. Alipoteguka mguu hawakumpa msaada. Hapo wamemsaidia ama wameendelea kumuumiza? Alafu pili, CCM wana mtindo wanaotumia, wanasema kwamba uhamie CCM mama utapewa gesi hiringi. Pale pakungu heri merene kadi ya wera bene. Eraguturi olibereke akere kuliko gesi wabo. Sokyo kwa vita nyumba visiye. Iganjo kungainiri pe oye gesi. Ano barati chibili bili ganje pata haya CCM bonzo kama wana uwezo. Si wanasema wana hela. Kwa nini hawakuwapa wote? Ikanje bakora wote kwa fulani. Mbona sisi Chadema hatuko hivyo? Sisi tuna umoja. Usimame na kadi yako usidanganywe. Ikote balo hapa 20,000 20 imetoka wapi? Ingia shambani kwako, lima upate 20,000 ununue shamba shambani. Kuliko harahane kadi yao. Ichona ichuria, ikuru sili bunte mariani mpaka kuhunga mpaka gahinda hora hapa bana bani kimene. Akina mama simameni. Inabako bora akina mama ni vipo kwa maendeleo. Yako kwa maendeleo ni kadi yao. Umesimamisha mtu ambaye hukumtegemea, hujui tabia yake ikoje? Makamanda Peoples, nilikuwa ninawaomba muangalie leo hii kichira sincha wachira mwiga chikachira pona leo ku viongozi. Besi semu hanoiga. Wakule juu wananung'unika, hawakupewa, huo uwezo umeenda wapi? Kwa nini hawakuwapa? Eti wanasema kwamba wale viongozi ndio wanapewa. Kwani wengine si viongozi? Kura yako inakusababisha uwe kiongozi na uwe mtu mkubwa. Na kadi yako, simama na kadi yako. Pale kwetu mpaka na cherehani wameshaleta. Wengine wako CCM wamepewa. Hawajapewa, wanao binafsi ni wanafiki. Yaani usikubali kudanganywa. Igoro haraka atile kwa Abraham chitishe. Anawaifa siko kuibara chichi kwa chisu ndio chiswali hivyo. Maana ni watu wa kujipendekeza, hawajijui, hawajielewi.
Nini uweze angalau kurudisha faida. Na kama kuna bodaboda katikati yenu hapa atafikia wakati huo anahitaji kununua pikipiki, akiinunua milioni 6, mzunguko wa pesa uwe mdogo, anaamua kuiweka ndani, akusubirie wewe ukitoka buchani umeziweka mfukoni, anazitaka kwa sababu hana namna nyingine, kwa sababu uchumi umeshikiliwa na manyang'au. Huu ni wakati ambapo nimekuja kutangaza kwamba Chama cha Mapinduzi kimekwisha kushindwa, hakina nafasi ya kuweza kuwasaidia wananchi, kimeshindwa kuwasaidia wananchi. Hivyo mkiwajibishe katika uchaguzi unaokuja wa serikali za mitaa, kuanzia wenyeviti wa vitongoji, wenyeviti wa vijiji, mwakani 2025 diwani aje wa Chadema, mbunge aje wa Chadema, rais aje wa Chadema, waende kulala. Makamanda Peoples, ngoja kidogo tutaendelea, ila narudi kwa sababu niko hewani kwenye ule mdahalo. Nikikuta vingine madudu mengine nitakuja niyabwage hapa. Kama sitapata nafasi kwenye mikutano mingine nayokuja nitayasema wazi, na ikiwezekana, kwa sababu nina mitambo, nitakuja moja kwa moja na mitambo.
Tulichokifanya, tulikaa kama tukasema kwamba ndani ya miezi 6 mwananchi ataruhusiwa kuchangisha shilingi 5,000 tu ya tuseme maendeleo. Tukapanga kwamba mwezi wa 8 watakuwa kwa shilingi 8,000, 5,000, na mwezi wa pili baada ya kuvuna wanatoa shilingi 5,000. Tukajielekeza kwa muda mfupi, tulijenga majengo yaliyokuwa yamesahaulika. Kwa mfano, kuna jengo pale Berega ambalo wenyeviti wa CCM walikuwa wamekaa awamu mbili na maana miaka 10 wanalijenga jengo la nyumba ya mwalimu halifiki. Tulipokaa tukalianzia tukafikisha likawa limekamilika. Tulipoingia mara pale walikuwa hawana ofisi ya serikali, walikuwa wanapandisha. Tukajenga jengo kwa gharama za wananchi 5,000 tu, na tukaweka msingi kwa ajili ya kujenga zahanati. Tulipokamilisha mambo ya msingi na tukaweka, ndio baadaye uchafuzi ukaingia, lakini tulikuwa tumewachia sementi zaidi ya 100, chini yake kama tupo sementi 50 na zingine ambazo tumechanga na mabati. Ndio leo jengo.
Hawana jipya chochote, hawana jipya siku zote, na wasiri sana